Mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, karibu katika siku nyingine kwenye kipindi cha KitabuChaDhahabu, kipindi kinachokupa nafasi ya kufahamu mambo mengi kuhusiana na vitabu vyetu vya Roho ya Unabii, lakini zaidi ya yote kukupa hamasa ya kusoma vitabu hivi baada ya kufahamu japo kidogo kile ambacho kinapatikana kwenye kitabu. Mimi ni mtangazaji wako Rebecca Dennis, na siku hii ya leo nipo naye Mchungaji Methusela Masunga kwa mara nyingine tena tukijiunga kwa ajili ya kuangalia kitabu hiki cha WazeeNaManabii, na siku hii ya leo tukiongelea ndugu wawili. Karibu ungane pamoja nasi. Mungu akubariki. Mchungaji, karibu tena.
Nashukuru sana.
Habari ya masiku?
Mungu ni mwema na anatupigania sana sana sana.
Mchungaji, leo tunaongelea ndugu wa kwanza. Kabla hatujaanza, kwanza kwenye Biblia kuna sehemu inasema Adamu aliishi miaka 130 kama sijakosea, akamzaa Seth. Baadaye akaishi miaka mingine 100 na ndo akazaa watoto wa kike na wa kiume. Hiyo inamaanisha kwamba hii miaka 100 mingine inayopita ni wanalea huyo mtoto mmoja tu peke yake, ama kuna wengine wamezaliwa hapo katikati, au inakuwaje?
Rebecca, unajua wewe unaiona hii miaka 100 ni mingi kwa sababu sisi leo tunaishi miaka 70, tunaishi miaka 50, lakini miaka 100 haikuwa mingi kwa wao walioishi miaka 900. Kama leo watu wanaishi miaka 70, miaka 100 hiyo ni kama miaka 7-8 kwa ukifanyia comparison kwa kizazi cha leo. Kwa hiyo sio kitu cha kuumiza kichwa kwamba mbona wanaonekana wanaishi miaka 100 ndio wanazaa mtoto mwingine.
Ndo wanazaa
Kwa hiyo mimi sioni kama ni jambo la kutusumbua kuhusiana na hiyo miaka, kwa sababu wenzetu waliishi miaka mingi sana. Kwa hiyo naona ni sawa na sio lazima iwe kwa sababu walikuwa wanafanya tu kazi ya malezi, kwa sababu hatuna evidence ya kuwa malezi yangehitaji miaka 100 kabla ya kwenda kuzaliwa kwa mtoto mwingine.
Mtoto mwingine.
Lakini ninalojua tu ambalo nina uhakika nalo na ambalo mtazamaji anapaswa kuwa na uhakika nalo ni kwamba wenzetu waliishi miaka mingi, miaka 900 ni miaka mingi sana.
Yeah.
Yeah.
Sawa, mtazamaji, kama ndo kwanza unafungulia television yako, kipindi hewani ni KitabuChaDhahabu. Mimi ni Rebecca Dennis. Mchungaji, kabla tujaendelea, tupatie ombi.
Basi tuombe. Tunakushukuru Mungu kwa ajili ya rehema zako na fadhili zako. Sisi ni watoto wako na umetuita mara hii tena tupate kujadili neno lako na kufahamu mapito ya zamani ya baba zetu na ndugu zetu waliosafiri katika ulimwengu huu. Ninakualika Mungu uweze kuwa katikati yetu. Ninakualika utulinde na kutupigania. Tupatie ufahamu, uweredi na uelewa mpana wa neno lako, ili kwa haya tuandaliwe kwa ajili ya uzima wa milele. Bariki mtazamaji, tubariki hapa studio pia, kwa jina la Yesu Kristo, amen.
Amina.
Mchungaji, napenda tuanze kwanza Kaini na Habili kama watoto wa Adamu hawa walitofautiana vipi kitabia mmoja baada ya mwingine?
Kwanza tujue mkubwa ndiye Kaini, kwa maana ya mtoto wa kwanza kuzaliwa.
Okay.
Halafu wa pili ni Kaini.
Ni Habili.
I mean ni Habili. Kwa hiyo Kaini ni mkubwa, Abel ama Habili ni mdogo. Hawa walifundishwa dini pamoja, walilelewa kwenye mazingira ya kufanana, walifundishwa kumpenda Mungu pamoja. Labda niende mbele zaidi kwa kusema hata chakula walikula chakula cha kufanana mara nyingi. Hakuna malezi yoyote ya ziada ambayo mmoja aliyapata na mwingine akayakosa.
Okay.
Mungu alivyomuumba mwanadamu hakumuumba kama robot, amempatia uhuru wa kuchagua. Uhuru aliotumia Abel ndio uhuru aliotumia Kain, lakini kwa sura tofauti. Abel alikuwa mnyenyekevu. Abel alikuwa mtu wa shukrani. Habili alisukumwa kuona wema wa Mungu katikati ya changamoto ambayo wazazi wake walikutana nayo. Kwa Kain ilikuwa kinyume chake. Kain aliona Mungu ni katili. Kain alikosa moyo wa shukrani. Kain anasema sasa, mbona wazazi wangu wamekula tunda tu? Hivi kweli tunda ni kitu ambacho naweza ukafanya ukawafukuza kwenye bustani na hata na kuwatangazia kifo? Wakati Kaini akifikiri hayo, Abeli anasema, oh, kumbe wazazi wangu walikosea kiasi hiki. Yaani kumbe mti huu ulitangaza mamlaka ya Mungu, na kwa wao kuugusa walikuwa wanatangaza na wao kuwa sawa na mamlaka ya Mungu, lakini kumbe Mungu bado aliwaonea huruma. God is so merciful. Mungu ana rehema sana. Oh Mungu, hakuna mwenye rehema kama wewe. Lakini wakati huyo anasema hakuna kitu kama hicho. So mtazamo ulionao juu ya Mungu ndio unaoamua mahusiano yako na Mungu yaweje. Kwa hiyo Kain akashindwa kuwa mcha Mungu mkamilifu, akajikuta anakuwa na dini ya nje, kwa sababu wazazi wamesema, kwa sababu tunatakiwa tukusanyike kwa ibada, lakini ndani ya moyo wake ulikuwa mbali sana.
Kwa alikuwa anafanya kwa sababu wazazi wamesema ni hiki ndo kinachofanyika.
Walitofautiana hivyo. Hiyo ni moja kati ya sababu. Wazazi wamesema nisije nikaonekana mbaya,
Oh.
tumelelewa pamoja, nisije nikaonekana. Na tutajifunza na kugundua hiyo ni dini mbaya kuliko asiyeamini. Rebeka, hivyo ndivyo Kain na Habili walivyokuwa.
Mchungaji, tunaweza kusema kwamba kile ambacho shetani alikuwa, kilichomsukuma shetani kutenda dhambi ndicho alichokihamisha kutoka kwake kuweka kwa Kaini.
Ndiyo Rebeka, na sio tu kwa Kain. Alipokihamisha kwa wazazi wetu wa kwanza, alikuwa amekihamisha kwa wanadamu wote, kwa sababu wakati Adamu anatenda dhambi, uzao wote ulikuwa ndani yake. Kwa hiyo kile kilichoingizwa kwa Adamu kilikuwa kimeingizwa kwa wanadamu wote, Na kwa sababu kilikuwa kimeingizwa kwa wanadamu wote, tafsiri yake pia kilikuwa kimeingizwa kwa Kain na kwa Habili na kwako Rebeka na kwangu na kwa watoto wetu na vitukuu vyetu. Tofauti tu ya Kaini na Habili ni namna ya kuitumia nguvu ya Mungu kukishinda hicho ambacho adui amekipandikiza. Maana Warumi 3 na lile fungu la 23 Biblia inasema kwa maana wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Sasa hilo neno wote sio tu wanaoishi na watakaoishi. Kwa hiyo sio tu alifanikiwa kuingiza kwa Kain, labda lugha nzuri inakuwa alifanikiwa kukipa nguvu kwa Kain.
Oh.
Kwa Kiswahili kizuri zaidi, lakini kwa habari ya kuingiza, adui amekiingiza kwa mwanadamu.
Okay.
Ndio maana tunasema mwanadamu ana asili ya dhambi, ana ego ndani yake, ana umwamba ndani yake, ana umimi.
Kwa hiyo kwa kusema hivyo tunaweza kusema kwamba dhambi inaweza kurithishwa ama kupandikizwa.
Bado natafuta Kiswahili kizuri zaidi kuliko neno kurithishwa, lakini ukisema wote wamefanya dhambi, tafsiri yake wanatoka katika huo huo mzizi. Yaani kwa mfano ni mti tu, unatoa majani na matunda, unatoka kwenye hilo hilo shina moja. Kwa hiyo kama kutoka kwenye lile shina ambalo ni bovu likaanza kutoa matunda mabovu, utapenda kutumia neno la Kiswahili kurithishwa, basi utakuwa sahihi.
Okay. Kwanza mchungaji, ile kwenye Kutoka amri 10 za Mungu, Mungu anasema nita ile kizazi na kizazi na kizazi. Hiyo unaweza ukaiwekaje sasa?
Hata kizazi cha tatu na cha nne, cha wanichukiao, nami nawarehemu maelfu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu.
Na cha 4. Yes.
Hiyo ni extension ya hali ya uovu kutoka kizazi kwenda kizazi.
Kizazi.
Ukisoma vizuri Biblia unagundua kwamba katika Waebrania anasema wakati Ibrahimu anatoa ile zaka yake kwa Melkizedeki, Lawi naye alitoa zaka. Sasa Lawi ni nani? Lawi ni mjukuu wa Ibrahimu. Kwa maana Ibrahimu kamzaa Isaka, Isaka akamzaa Yakobo, Yakobo akamzaa Lawi kama mmoja wa watoto.
Kabisa.
Actually Kiswahili kizuri ni kitukuu, japo Waebrania hawana mjukuu wala mtukuu, wana mtoto tu.
Mtoto.
Sasa ukimfikiria Ibrahimu wakati anafanya hayo, Lawi hakuwa amezaliwa. Maana wakati Ibrahimu anatoa ile zaka yake kwa Melkizedek hana mtoto wakati huo. Lakini Waebrania anaripoti, anasema kwa tendo hilo hata Lawi mteule wa Mungu, maana ukoo wa Lawi ndio ulichukuliwa kuwa ukoo wa kikuhani, alitoa zaka hiyo. Tafsiri yake ni nini? Ni Mungu aliextend zile baraka akazisafirisha kutoka kizazi mpaka kizazi. Kwa hiyo inawezekana baraka zikasambaa kutoka kizazi mpaka kizazi, lakini pia laana ikasambaa kutoka kizazi mpaka kizazi.
Same goes to laana.
Utalaniwa wewe na watoto wako na kapu lako la kukandia sijui unga na vitu kama hivyo. Kwa hiyo inaweza kuwa extended, lakini ni vizuri tukumbuke kwamba individual, mwanadamu mmoja mmoja katika hiyo familia ana nafasi sawa kabisa ya kukubali huo mbaraka ama kukataa, na kuikubali hiyo laana ama kuikataa. Yaani hakuna mtu atakayetembea kiunyonge na kusema kwetu tulilaniwa, maana babu alikuwa mganga wa kienyeji, kwa hiyo ukoo wetu umelaniwa. Laana inaweza kuwepo, lakini ninakwambia katika jina la Bwana, Mungu ametoa nafasi sawa ya kupokea ama kukataa laana ama baraka ambayo ipo katika familia ama ipo katika ukoo. Ndio maana ukuta ukoo fulani wamesoma wamesoma wamesoma, lakini anapatikana mmoja anachagua kutokusoma.
Ukoo fulani hawajasoma, amesoma, hawajasoma, lakini mmoja anasema no, no, anaamua kusoma. Kwa sababu Mungu ametukomboa kwa ujumla, lakini ana extend baraka zake individually. Yaani unazikubali ama unazikataa zile baraka.
Au unaka. Kwa sio lazima.
Yes.
Okay. Biblia inasema kwamba Kaini na Habel walijaribiwa. Walijaribiwa kwa namna gani?
Sio tu walijaribiwa, tena tunaweza kusema walijaribiwa kama wazazi wao walivyojaribiwa. Jaribu la Adam na Eva lilikuwa jaribu la imani. Imani katika yasiyoonekana. Mkila mti huu hakika mtakufa. Hawajawahi kufa, hawajawahi kuona kitu kinakufa, ila Mungu alikuwa amelitafsiri lile neno kufa ndani yao, wakaelewa kufa ni kitu kibaya, wakaelewa kufa ni kutengana na Mungu, wakaelewa kufa ni kupoteza uhai. Kwa walijaribiwa katika kitu ambacho hawakijui hiyo impact yake kwa kina kiasi gani. Lakini pia Kaini na Habili walijaribiwa. Iweni waaminifu, Mungu ni mwema. Leteni sadaka zenu kwa imani, mkijua kwamba wokovu wenu utapatikana kwa kumwaga damu. Maana ndio dhana ya aina ya sadaka kwanza ilikuwa inaanzia hapo. Kwa hiyo hata kama ningepeleka chochote, baadaye tutaona vizuri Mungu hana ugomvi na sadaka za mazao. Hana ugomvi na sadaka. Ndio maana mpaka leo tuna sadaka za mazao zinapokelewa. Lakini dhana kubwa aliyotakiwa kuijenga ni lazima damu imwagike. Kwa hiyo walijaribiwa katika kumwamini Mungu, kumtumaini Mungu, kuweka trust yao katika mpango kamili wa wokovu wa Mungu. Hawa wazazi wa kwanza walijaribiwa katika kuweka trust yao kwa Mungu juu ya wao kustawi kwa Mungu peke yake. Ila hawa wanajaribiwa kwamba ustawi wao ni kwa mpango kamili wa wokovu. Kwa hiyo walikuwa wanajaribiwa kwamba hivi naweza nikauacha mpango kamili wa wokovu na bado nikawa salama. Kwa hiyo walijaribiwa.
Na hiyo nani jaribu la mpango kamili wa wokovu ilikuwa ni nini hasa?
Mpango kamili wa wokovu unadhihirishwa kwa damu ya Yesu.
Kwa hiyo aina ya sadaka ilikuwa ina maana kubwa. Ilitakiwa sio tu ipelekwe mnyama akamwage damu, lakini pia uwe na imani katika tendo hilo. Kwa hiyo hata kama mtu angepeleka mnyama pasipokuwa na imani katika tendo hilo, bado sadaka yake ingekataliwa. Kwa hiyo mpango wa wokovu ulikuwa unadhihirishwa kwa imani katika Kristo Yesu ambaye alidhihirishwa kama mwanakondoo kwenye bustani ya Eden kabla wao hawajazaliwa. Maana walipokuwa uchi, ibada ya kuchinja mwanakondoo bustanini ilifanyika kuashiria ya kwamba mwanadamu aliyetenda dhambi anahitaji damu ili kurudishwa katika mapatano kamili na Mungu. Lilikuwa ni jaribu la mpango wa wokovu.
Sasa mchungaji, umesema Mungu hakatai sadaka ya mazao. Kwa nini alikataa sadaka ya Kaini?
Sadaka ya Kain haikutolewa katika imani katika kafara ya Yesu. Mungu alihitaji tuwe na imani katika damu ya Yesu. Kain alijua kwamba angeweza kubeba mnyama kuwakilisha damu. Na Biblia inasema Kain alikuwa mkulima, lakini Biblia haisemi Kain hakuwa na wanyama. Ni vizuri ujue hilo Rebecca. Unajua wengi wanafikiri kwamba sasa Kaini hakuwa na cha kutoa.
Je, ni kulima tu?
Ni mkulima, sasa angetoa wapi? Ina maana Mungu anakataa vitu ambavyo Mungu anataka tu vile nisivyokuwa navyo. Kain alikuwa na wanyama. Habili alikuwa na wanyama pia. Habili alikuwa analima pia, maana imeandikwa mtalima na kuitunza. Kwa hiyo wote wawili walikuwa ni wakulima, lakini pia walikuwa ni wafugaji. Lakini ni kweli kwamba Kaini alimeja kwenye kilimo zaidi, Habili akameja kwenye mifugo zaidi, lakini tendo la ibada walifundishwa kwamba itafanyika kwa njia ya damu.
Zaidi.
Peleka chote unachoweza kupeleka, lakini usiache kutoa kafara ya damu. Huo ni upatanisho kati ya Mungu na mwanadamu. Kwa hiyo Kain alikaidi. Kain alikuwa na kiburi. Kain hakutaka kulibeba swala la ukombozi katika uzito wake. Na huko mbele tutaona alibuni mpango mwingine wa ukombozi.
Sasa mimi ni kama Mungu alijua kwamba Kaini ametoa sadaka ya mazao na matunda na kadhalika, kwa nini tu asingekubali ile sadaka? Kwa sababu si ametoa na alisema toeni sadaka. Ni nini hasa Kaini alichokosea kwenye utoaji wa sadaka ile Mungu aliyokuwa ametaka?
Rebecca na mtazamaji, Mungu wetu hakubali moyo uliogawanyika. Hakubali moyo uliogawanyika. Kwa nini? Kwa sababu moyo uliogawanyika ni moyo wa Lucifer. Kwa hiyo Kaini hata kama angeleta wanyama katika moyo aliyoenda nao kwenye ibada, bado angekataliwa. Na nalisema hili kwa uchungu mkubwa, kwa sababu utumishi wetu katika Bwana umekuwa katika moyo uliogawanyika. Na ibada yoyote katika moyo uliogawanyika Mungu haikubali. Kwa hiyo Kain aliingia na moyo uliogawanyika. Na kwa sababu hiyo Mungu si tu kuikubali sadaka yake. Na ndio maana ukisoma Biblia katika Mwanzo sura ya 4 inasema Mungu hakumtakabari Kain na sadaka yake. Mungu hakumkubali Kain. Hata Mungu angechagua akaichukua sadaka, Lakini ina maana gani kama moyo umekataliwa?
Mm.
Rebeka, Biblia inasema uletapo sadaka yako madhabahuni, kama una neno lolote dhidi ya mwenzako, nenda ukapatane naye, kisha uilete sadaka. Hiyo inakwambia Mungu is not after money ama offering kama ni ya vitu.
Money. Mm. Mm.
God is after your heart. Moyo, kwa sababu ni katika moyo usiogawanyika atatimiza mpango wake wa kumwokoa mwanadamu. Kwa hiyo Kaini anakataliwa kwa sababu ya moyo uliogawanyika.
Mm.
Nitoe rai, nitoe ombi. Moja kati ya ombi ambalo Daudi aliomba, alisema, Mungu, e Bwana, uchunguze moyo wangu, uone kama kuna njia yoyote.
Mm.
Maana yake Daudi anaomba Mungu, give me undivided heart, nipatie moyo usiogawanyika, ili nikitenda na nitende kwa Bwana.
Mm.
Hicho ndiyo sababu kubwa ya Kain sadaka yake kukataliwa, ambayo mimi ninaeleza zaidi, nasema hii ndio sababu ya Kain kukataliwa. Na kukataliwa sadaka ni mhusika ndiye amekataliwa.
Okay. Naweza kusema kwamba Mungu alikuwa na upendeleo katika swala zima la kukubali sadaka ya Habili na kuacha sadaka ya Kain. Alafu na hiyo je, ilichangia ule wivu na chuki ambayo Kain alikuwa nayo baada ya swala zima la sadaka?
Sehemu ya kwanza ya swali lako, Mungu hana upendeleo. Mungu hataki yeyote apotee,
Mm.
lakini Mungu ni mwenye haki.
Mm-hmm.
Katika kutokuwa na upendeleo, yeye ni Mungu mwenye haki.
Mm.
Haki ya Mungu isingeruhusu kupokelewa kwa Kain, kwa sababu haki ya Mungu inaeleza the principles of heavenly kingdom,
Mm-hmm.
kanuni za ufalme wa mbinguni.
Mm-hmm.
Kwa hiyo Mungu hana upendeleo. Hata kile alichokifanya Habili kingefanywa na Kain, angempokea Kain na kumkataa Habili.
Mm. Okay.
Kwa hiyo Mungu hana upendeleo. Sasa sehemu ya pili ya swali ndio iliibua chuki kwenye moyo wa Kain. Ni kama ilivyo leo tu. Mimi na wewe tukivaa hivi, vaa hivi na wewe umevaa hivi, alafu tukatembea tu watano, tukakutana na mtu anasema, Rebeka umependeza. Alafu akiniangalia mimi anasema, wewe nawe leo umevaaje hivi? Baadaye tunatembea tena kidogo dakika 10, nakutana na Esther anakwambia, Rebeka, haka nguo umenunua wapi bwana? Aise, umependeza. Ni vile tu yule uliongozana naye Pastor Masunga ndio anakuaibisha.
Continuously.
Ikiendelea mara ya kwanza, ya pili, ya tatu,
Mm-hmm.
pamoja na kuwa naweza kufeel inferior,
Mm-hmm.
lakini naweza nikaibua kichuki kwako. Kwa hiyo kwa nini yeye Rebeka? Mbona tumenunua hizi nguo pamoja?
Mm. Mm-hmm.
Mbona kwenye kununua Rebeka tu aliangalia hii akasema ni nzuri tu naweza nikanunua?
Alinifanyia makusudi.
Au alikuwa anamfanyia makusudi. Kwa hiyo naweza nikatengeneza maswali mengi ambayo matokeo yake yatakuwa ni kuibua chuki.
Mm.
Hilo ni sababu ya Kain
Ya Kain kumchukia ndugu yake.
kumchukia ndugu yake, na ndivyo itakavyokuwa mpaka siku za mwisho. Ndugu watachukiana wakati mwingine kwa mema. Yaani wewe unaweza kuwa unafanya mema, unasifiwa sifiwa. Sasa Rebeka bwana. Rebeka akikaa kwenye kipindi kile, Rebeka bwana, mwingine namsumbua, mbona yeye tu.
Mbona yeye tu?
The same spirit ilikuwa kwa Lucifer mbinguni.
Yeah.
The same spirit ikaingia kwa Eva. Ah, nitakuwa kama Mungu. Kwa hiyo kumbe Mungu anafaidi sana. Mbona yeye tu Mungu ndio anafaidi? Kumbe na mimi nikila ile tunda nakuwa kama yeye. The same spirit ikaingia kwa Kain. Kwani hivi Abeli haoni kama wazazi wanaonea au anajipendekeza kwa wazazi? Mbona mimi nikifikiria tu hapa naona kama Mungu alionea wazazi wetu hapa. Anajipendekeza pendekeza tu. Anajipendekeza pendekeza tu. Ona sasa. Kwa hiyo the same spirit, na inataka Roho Mtakatifu akusaidie sana kujua kuwa tayari unaishi katika hiyo spirit. Yeah.
Mimi mchungaji, umekuwa ukirifaa kwamba Kain na Habili wanajua ile story nzima ya anguko. Adam na Hawa walikuwa wanawaambia vizazi vyao kuhusu jinsi dhambi ilivyoingia.
Moja kati ya kazi ambayo baba yetu Adamu alipewa ni kumwambia kila mtu anayeweza kumwambia juu ya anguko, upendo wa Mungu, rehema za Mungu, mchakato wote wa jinsi dhambi ilivyoingia na jinsi ambavyo Adam ndiye causative agent ya hicho kitu. Kwa hiyo alianza nyumbani kusimulia kwa nini tunatoa kafara. Tuliumbwa na Mungu kwa upendo wake mwingi, ikawa hivi na hivi na hivi na hivi. Walisimulia. Kwa nini tunaishi nje ya bustani ya Eden? Kwa sababu ilibidi tuondolewe, kwa sababu hili na hili na hili na hili na hili na hili. Kwa hiyo walikuwa na kazi ya kusimulia, na kila walipoenda, unajua hizi kafara walikuwa wanatoa kwenye lango la bustani ya Eden. Kila walivyokwenda pale, hisia zao ziliamshwa na kuona ule upendo wa Mungu, na wakati mwingine walitokwa na machozi kwenye lango la bustani, kwa sababu waliona nyumba yao ambayo waliishi, waliona, nikisema nyumba sio majengo, waliona makazi yao, mioyo yao ikawaka moto, wakaona ni kwa sababu ya dhambi. Na kwa hiyo kadiri walivyoendelea kupatazama pale, machozi yaliwatoka, lakini ni machozi ambayo yaliwapa hamu ya kumwandama zaidi Bwana mwenye rehema, ambaye hata angeweza kuwapoteza na kuwamaliza na kuumba viumbe wengine. Kwa hiyo Adam alisimulia familia yake, lakini pia alisimulia vizazi vilivyofuata. Sijui kama unaweza kuwa unalijua hili. Miongoni mwa watu waliochukiwa sana ni pamoja na Adam, kwa sababu kila aliyemsimulia aliona, kumbe tunateseka kwa sababu ya babu wewe.
Kwa nini? Kwa sababu yako. Okay.
Yaani kumbe babu wewe ndio umetusababishia haya. Kwa hiyo pamoja na yote alikuwa mtu wa huzuni sana. Yaani kama Yesu anavyoitwa mtu wa huzuni, Yesu ambaye ni Adamu wa pili, Adamu wa kwanza pia baba yetu alikuwa mtu wa huzuni sana sana. Wako waliomkejeli, wako waliomtukana, wako waliomuona wa kazi gani, lakini wako ambao walisema, oh, kumbe Mungu ana huruma hivi, ana upendo hivi. Kwa hiyo Adamu alisimulia.
Okay.
Asante kwa kuendelea kwa pamoja nasi. Kipindi hewani ni KitabuChaDhahabu, na mimi mtangazaji wako ni Rebecca Dennis, nikiwa naye mchungaji Methusela Masunga siku hii ya leo, tukiwa tunaongelea Ndugu wa Kwanza, kitabu cha manabii na wazee ama WazeeNaManabii, na tumeangalia mambo mengi. Sasa tunaendelea, mchungaji. Baada ya kuona Adamu kuambia vizazi na vizazi, naweza kusema kwamba baada ya tukio zima la Kaini sadaka yake kukataliwa, amesema Kaini kukataliwa, angeenda mbele ya Mungu tofauti, alikuwa na nafasi yoyote ya wokovu?
Yes. Mungu ni Mungu mwenye haki, lakini ni Mungu mwenye rehema. Alikuwa ametenda dhambi, lakini hakuwa ameenda mbali na rehema ya Mungu. Rehema ya Mungu unaweza ukatembea kutoka hapa mpaka Mwanza kama umetanga mbali, au mpaka Marekani au nchi yoyote ya mbali, lakini unapo turn na kumrudia Mungu, ni kana kwamba Mungu yuko pembeni yako, sio yuko kwenye ule umbali uliomwacha. God is so merciful. Kain alikuwa na muda wa kutubu kama angetaka fanya hivyo. Hata ukisoma vizuri Biblia inaonyesha alitumiwa wajumbe ili afanye toba. Tumiwa Roho Mtakatifu kiwa karibu yake kabisa. Kaini mwenyewe alikuwa hapo, lakini baadaye Mungu mwenyewe alimwendea na kuzungumza naye kwa sauti, sio hata kwa kuna kitu anakisikia moyoni, kwa kuzungumza. Kwa hiyo alikuwa na nafasi ya kufanya toba.
Kwa nini Mungu aliamua kumpa Kaini tahadhari juu ya dhambi iliyokuwa inamotea pale aliposema dhambi inakuotea mlangoni na inakutamani?
Unajua wakati huo anafanya hivyo alikuwa ameshakosea tayari. Kwa hiyo anapoambiwa dhambi inakutamani na dhambi inakuotea, dhambi ya kumkufuru Roho Mtakatifu inakuotea. Yaani kwa maana nyingine uko karibu na dhambi ya kwenda mbali na rehema ya Mungu na inakutamani sana. Fanya toba, kwa sababu ingekuwa ni dhambi ya kawaida, si alikuwa ameshafanya dhambi? Kwani anaambiwa kwa nini dhambi inakutamani? Maana yake ni kama anaambiwa mshahara wa dhambi unakutamani, kwa sababu dhambi is a package. Dhambi unaiona katika sura ya kwanza ya dhambi kama kosa, lakini sura ya pili inayofichwa ama the second side, inamaanisha sura, simaanishi chapter, yani inamaanisha upande wa pili wa dhambi ni mauti ya milele, ni kutengwa na Mungu milele.
Upande wa pili.
Kwa hiyo anapoambiwa dhambi inakuotea, maana yake mauti ya milele inakuotea, kutengwa mbali na Mungu kunakuotea, dhambi ya kumkufuru Roho Mtakatifu inakuotea, ambavyo hivyo ukiviweka kwenye kapu moja, maana yake unatengwa na Mungu. Na anapoambiwa inakuotea, maana yake bado
Haija.
haijamea, haijazaa matunda yake. Una nafasi ya kujikata mbali na hayo, na sio kwa nguvu zako tu. Kubali, mimi najua nitakachokifanya ndani yako. Hey, Mungu ana upendo sana sana sana.
Mchungaji, wakati tunaongea mwanzo ukasema kwamba dhambi iliyoingia ni zote, yaani dhambi ni moja ya yote, dhambi zote unazo. Sema ile unayoijua wewe ni ile ambayo tayari inajionyesha. Hiyo inakaaje sasa? Kama dhambi zote unazo, si inamaanisha kwamba ukiwa unaomba msamaha inabidi uombe msamaha wa dhambi zote, ama unaomba msamaha wa ile dhambi ambayo inakusumbua binafsi, yaani ile ambayo unaiona.
Ndio.
Yes.
Kusoma kitabu cha Yakobo, Yakobo sura ya pili. Yakobo sura ya pili fungu la 10. Biblia inasema, maana mtu awaye yote atakayeshika sheria yote ila akajikwaa katika neno moja, Amekosa juu ya yote. Kwa maana yeye aliyesema usizini pia alisema usiue. Bali japokuwa hukuua lakini umezini, wewe ni mvunja sheria. Kwanza, kama ilivyo sheria ya Mungu, kwamba sheria ya Mungu is a body, ni mwili, ni entity moja. Ukigusa usiue, umegusa sheria ya Mungu, umegusa tabia ya Mungu.
Zote.
Kwa umegusa zote. Yaani mimi siwezi nikakufinya mkono hapa alafu akasema hujamfinya Rebeka, umefinya tu mkono wa Rebeka. Nikafinya mguu akasema a, hujamfinya Rebeka. Au nikafinya kichwa akasema a, huja. Kwa hiyo hiyo ni entity. Ndivyo ulivyo uovu. Kinachosukuma kuiba, maana kuiba ni tendo, ndio kile kile kinazisukuma dhambi zote. Kwa hiyo ili mradi hicho kipo, unazo dhambi zote. Sio kama Kiswahili kinaeleweka vizuri hapo. Yeah, yani wewe umeiba ila hujazini, kwa hiyo unaitwa mwizi. Lakini kitu gani kimesukuma huyu mtu mwizi kuiba? Ndio kile kile huwa kinasukuma na usengenyaji, huwa kinasukuma na mengine yote. Kwa hiyo japokuwa hayajajitokeza, lakini yako ndani ya mtu. Kwa lugha nyingine, uovu ni kifurushi,
Full package.
ni bundle, is a full package.